Katika mwendelezo wa michuano ya Kombe la Mataifa Huru ya Afrika kwa upande wa wanawake kwa maana ya WAFCON ambayo inaendelea hivi sasa kule nchini Morocco, ambapo timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake kwa maana ya Twiga Stars ikiwa ni moja kati ya timu za taifa zinazoshiriki michuano hiyo kwa msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa wanawake kwa maana Twiga Stars imepata pigo jingine, na yote ni baada ya kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa Twiga Stars itamkosa nyota wake mwingine Clara Luvanga, na yote ni kutokana na majeraha ya mguu yanayomkabili kwa hivi sasa. Clara Luvanga ni mmoja kati ya kiungo muhimu katika timu ya taifa ya wanawake kwa maana Twiga Stars, ambaye kwa sasa inaitumikia klabu ya Al Nassr ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini Saudi Arabia. Na kukosekana kwake katika kikosi cha timu ya taifa ya wanawake kwa maana ya Twiga Stars, hilo ni pigo jingine. Na ukiachana kwa kukosekana kwa Clara Luvanga, pigo jingine kwa timu ya taifa ya wanawake kwa maana ya Twiga Stars ni kwamba nyota wao wawili tegemezi kwenye kikosi cha timu ya taifa hawatakuwepo kwenye mchezo wao wa leo, ambao ni Krista Bahera pamoja na Opa Clement, ambao wao hawatakuwepo katika mchezo wa leo kwa sababu ya kuwa na kadi za njano. Tukumbuke kwamba Twiga Stars inatarajiwa kushuka dimbani leo hii siku ya Jumatatu Julai 7 majira saa 4 kamili za usiku dhidi ya timu ya taifa ya Mali. Hii itakuwa ni karata ya kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Twiga Stars, ambaye ni mwakilishi wa pili kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki baada ya DRC Congo. Kila laheri Twiga Stars, kila laheri Tanzania. Niendelee kukumbusha mwanafamilia wa Mshindo TV, kama bado pia haujajiunga na familia kubwa ya Mshindo TV, tunakusihi sana uweze kujiunga nasi kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, pamoja na taarifa za matukio mbalimbali ya kijamii kwa kila siku na kila wakati.